Ukisoma neno la Mungu kwa ukamilifu, utakuta hakuna kitu ambacho watu wa zamani walioishi kwenye Biblia walichofanya bila kutoa sadaka. Utakuta kila kitu chao walichofanya kilihusisha sadaka. Walipotaka sijui kwenda kuingia kwenye mahusiano walianza na sadaka. Walipotaka kwenda kuanzisha kazi fulani walianza na sadaka. Walipotaka kuanzisha ujenzi wa kuta za Yerusalemu walianza na sadaka. Walipotoka Misri kuja Israeli sadaka zilihusika. Kwa nini? Kwa sababu kila hatua ya maisha ya mwanadamu inafanikishwa kwa sadaka. Sisi watu wa leo tunaishi kwenye ulimwengu wa sasa, tumekuwa ni wagumu sana kwenye eneo la utoaji wa sadaka. Wakati mwingine hata tunapoambiwa kwamba tutoe sadaka, tunawachukulia kama vile wale watumishi wanaotueleza ni matapeli au wanataka kutuibia fedha zetu. Lakini mpendwa, kiukweli ni kwamba siri ya mafanikio katika ulimwengu wa roho imejengwa katika utoaji wa sadaka. Na ndio maana ukitaka ufanikiwe lazima umuhusishe sana Mungu kwa sadaka. Hata watu wanaotumia nguvu za giza mara nyingi walishagundua hii siri kwa Mungu wao ambaye ni Shetani. Mara zote wanatoa sadaka wanapoenda kwa waganga, tena sadaka kubwa kubwa. Lakini sisi makanisani tunatoa 1,000, 100. Ukitoa sadaka kubwa sana ni 2,000. Ukitoa 5,000 unalalamika, unaona kama umetoa milioni 5. Mtu wa Mungu, usiwe mgumu kwenye kutoa sadaka. Usisubiri mpaka uhubiriwe ndio utoe. Sadaka unapotoa ni kwa faida yako. Kumbuka, sadaka yako hainunui upako, ila ni namna tu ya unyenyekevu wa upendo wa Mungu. Damu ya Yesu inasimama kukufanikisha. Ndio maana lazima uwe mwepesi wa kujitoa sadaka. Usisubiri mpaka uhubiriwe. Jenga desturi ya kutoa muda wote. Utaona mabadiliko makubwa sana.